Magumu.
Madenge, unakataa maisha sio magumu?
Ndiyo nakataa, hakuna ugumu wowote kwenye maisha.
Ila siwezi kubishana na wewe kwa sababu akili zako nazijua. Chenga.
Akili zangu chenga?
Ndiyo.
Dimoso, nitakuzingua.
Amna, nakutania rafiki yangu.
Utani gani huo? Wa kuniambia akili zangu chenga, eti kisa nimesema maisha sio magumu.
Basi sawa, nakubaliana na wewe, maisha sio magumu.
Ehe, sasa je? Hapo sawa. Huwezi ukaniambia maisha magumu wakati mimi kwa siku nakula milo zaidi ya 20.
Milo 20? Kivipi? Wakati mimi kula milo 3 kwa siku bahati.
Tatizo wewe sio mjanja. Ngoja nikuulize swali. Mimi nakujaga kwenu mida ya saa ngapi?
Unakujaga mida ya saa 8 mchana na mida ya saa 2 usiku.
Wewe unafikiri kwa nini nakujaga kwenu mida hiyo?
Kwa saa 8 mchana sijui kwa nini. Ila mida ya saa 2 usiku unakujaga kuangalia taarifa ya habari.
Taarifa ya habari? Mimi niangalie taarifa ya habari? Sio kweli. Sijagi kwa ajili hiyo.
Sasa unakujaga kwa ajili ya nini?
Hebu fikiria vizuri. Mida hiyo kwenu mnafanyaga nini?
Aha, hiyo ni mida ya kula.
Sasa je, ndio maana nilikwambia mimi kwa siku nakula zaidi ya milo 20.
Ila sasa milo 20 kwa siku mbona bado ni mingi? Inafikaje 20?
Nyumbani na daftari kaunta kubwa ambayo naitumiaga kuandika ratiba ya kila nyumba ninayoingia kula. Na hiyo ratiba nimeipangilia kana kwamba muda wa kula katika kila nyumba hauwezi kuingiliana na nyumba nyingine.
Du,
Oya Dimoso, huyu mzungu atakuwa amepotea au hapajui anapokwenda.
Kweli, si unaona anavyoshanga shangaa? Ngoja mimi niende nikaongee naye. Mara nyingi mzungu ukimsaidia anatoa zawadi.
Hey, ni kweli anatoa zawadi?
Ndiyo, ngoja mimi niende nikaongee naye.
Hapana, usiende wewe, naenda mimi. Wewe ni ngoja hapa.
Utaweza kuongea naye?
Mimi mjanja, sitoshindwa. Si umesema ukimsaidia mzungu anatoa zawadi? Ngoja mimi niende.
Da, poa.
Habari yako?
What?
Mambo vipi?
I don't understand what you say. Can you speak English?
Nini?
English.
Aha, kumbe Ingilishi. Hilo si somo.
Speak in English. I don't understand your language.
We mzungu unasema nini? Mbona sikuelewi hata kidogo?
Okay. Can you help me to translate that places from your Swahili language to English? Because someone locate me to go the place where I forget its name, but I will remember if you can translate that places in English, so I will understand where to go.
Sikuelewi.
Help me, translate that places and then I will give you my watch.
Eh, sikuelewi. Unanionyesha saa yako ya nini?
This will be the gift to you if you translate that place's name in English.
Dimoso, njoo mara moja. Embo ongea naye.
Hello.
Hello, can you speak English?
Yeah, I can.
Good. I told your friend that if he can translate that place's name in English I will give him my watch, but he lose. Can you help to translate? Then I will give you my watch.
Yeah, I can.
Dimoso, usijifanye mjuaji sana. Unitafsirie na mimi kila mnachoongea.
Tulia kwanza. Kasema usiongee kitu chochote. Sorry.
Okay, translate that places I need to go.
The left is border place and the right is fish place.
Thank you. Now I understand where to go.
My gift.
No problem, take your gift.
Hi, mbona anakupa saa?
Tulia, kuna kitu anataka kufanya.
Da, una bahati sijui Kiingereza.
Mzungu, thank you.
Okay, you too.
Mbona anaondoka bila kuchukua saa yake?
Tatizo wewe hujaelewa.
Sijaelewa nini wakati mimi ndo nilikuwa wa kwanza?
Sawa, wewe ndo wa kwanza.
Nipe mimi hiyo saa.
Hujasikia mzungu alivyosema hii saa ni bomu?
Bomu?
Ndiyo bomu. Ili isilipuke inatakiwa avae mtu mwenye blood group Z.
Ndo nini hiyo?
Hiyo ni mathematics.
Du, kumbe hiyo saa ni kitu.